Kama kawa kama dawa, wapenzi watazamaji, nitangulize kwa kutoa shukrani kwa wewe uliochukua time yako sasa hivi kuangalia video hii. Shukrani kwa wewe mtazamaji ulioamua kubonyeza button nyekundu chini ya video hii kwa kumaanisha kusubscribe, kufuatilia video hizi ndani ya channel hii. Tunakuletea vitu bomba. Kumbuka hii ni story page, kila story inapatikana humu. Story za Huba itapatikana humu, inapatikana story za Kapuni kama hii hapa na story mbalimbali tu, bila kusahau simulizi za mapenzi, simulizi mbalimbali zinazohiti, simulizi za kukufunza, simulizi zinazokujenga wewe katika mahusiano, simulizi mbalimbali. Sasa tukiwa katika kipengele hiko, ni vizuri kwanza kutoa shukrani, na kama wewe ni mara ya kwanza kutazama video hii, chini ya video hii kuna batani nyekundu, usisahau kubonyeza ili kujipatia taarifa mbalimbali zinazokuja. Kwa siku ya leo na kuonesha intro tu ya vinavyotokea ndani ya Kapuni episode ya 113. Ni kwamba kama tunavyokumbuka Brown siku ya msiba hakuwepo, na ukumbuke kwamba ulikuwa ni msiba wa mwanae na aloshughulikia mazishi yote alikuwa ni mke wake ambaye anaitwa Rachel. Sasa mwendelezo wa Kapuni episode ya 113 ndo kama hivyo, na kusimulia tu kwa kifupi, baadaye itatoka nitaiachia live. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi kama ni mfuatiliaji wa story kama hizo, mfuatiliaji wa simulizi mbalimbali, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video hii. Ndo kama hivyo, Brown atakuja, baada ya kuja hawatapatana na Rachel kwa sababu mtoto wao ameshafariki. Alafu Brown anaanza kuonesha utovu wa nidhamu kwa sababu msiba ndio hivyo umeshatokea. Rachel anamtoa kichwani, Rachel anaamua kufanya mambo yake. Story tamu mbali. Story hii kumbuka inakufunza wewe mtazamaji jinsi visa na mikasa vinavyotokea katika jamii zetu, jinsi ya kuepuka, jinsi ya kuishi vizuri na mkeo kwa matatizo kama haya yakishatokea, jinsi ya kusolve matatizo mbalimbali yanayotokea katika jamii. Pia katika tamthilia hizi zinakufunza wewe mtazamaji jinsi ya kuangalia mapenzi yanaendaje. Unajua katika maisha nakwambia usije, ni kitu ambacho kinatakiwa ukifanya kwa makini ni kuchagua mpenzi sasa mume, kwa sababu ukikosea hapo umefeli pote, yani utaharibu maisha yako, utaharibu kila kitu. Kwa hiyo story kama hizi zinakuwa zinafunza jamii, sio kwamba zipo tu kwa sababu ya kuangalia kwamba kulizika, hapana. Story kama hizi zinafunza, story kama Huba, Kapuni, story mbalimbali zinapatikana katika channel hii. Pia naenda kukuandalia story nzuri ya mapenzi, simulizi, ni kama simulizi. Kwa kama ni mpenzi wa simulizi, usisahau kubonyeza batani nyekundu chini ya video hii hapa na kuletea simulizi mbalimbali zitakazokufunza wewe kiakili na kifikra kuhusiana na mapenzi na simulizi mbalimbali kusema kweli. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi ni chini ya video hii kuna batani nyekundu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe sasa hivi na usikose kufuatilia video ninazo upload kila siku, sababu najitahidi na nakuletea wewe kitu unachokitaka, nakuletea kitu bora. Sitaki nikudanganye. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Episode Kapuni, episode ya 113, naelezea tu hapa kama introduction, lakini baadaye nakuja naiweka live muda sio mrefu, naiweka live. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji usije ukapitwa na hicho kipindi, kwa sababu yajayo ni makubwa katika Kapuni. Tunategemea makubwa, tunategemea kuona Rachel kafanya makubwa, Brown kafanya makubwa, mambo mbalimbali. Ukumbuke si unajua kuna wanafiki kwenye story kama hizo. Kwa hiyo tutaangalia unafiki wao ni upi, wamefanikiwaje, na ukikumbuka kwamba unafiki siku zote katika mahusiano, katika maisha ya mtu hausaidii chochote, tofauti na kukudidimiza wewe ambaye unajiona ni mnafiki. Ndo sio kwamba wewe mtazamaji, hapana, watazamaji wangu sio wanafiki, hao ambao ni wanafiki katika jamii. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kujifanya tu, yani kujifanya uwaone, kwa sababu watu wa hivyo katika maisha hawakosi. Unachotakiwa kufanya ni kujifanya mjinga, kuendelea na mambo yako, kwa sababu ukisikiliza mambo yao kuna muda atakukosti. Kwa sasa hivi ni mwendo wa kufanya mambo yako, kufuatilia tamthilia kama hizi zinafunza kiakili, zinajenga kifikra pia zinakusaidia wewe katika maamuzi, nini ufanye katika mahusiano, nini ufanye mtu akiwa amekuudhi, nini ufanye katika vitu mbalimbali, sasa hata vya kimaisha, msaada kama ni msaada unaangalia mtu wa kumsaidia. Haya matukio kama Matatizo ukiyapata nani wa kukusaidia. Asante kwa usikilizaji mwema, na kuomba usubscribe channel hii kujipatia episode full na upload muda sio mrefu. Asante.